Nyoro amekashifu mauaji yanayoendelea katika Bonde la Ufa. Nyoro amewataka viongozi wa eneo hili kuketi chini na kubuni mbinu za kumaliza uhasama baina ya jamii na itikadi ambazo zimepitwa na wakati kufanikisha maendeleo eneo hilo.
Wakiongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, viongozi wa Kenya Kwanza wamekashifu mauaji yanayoendelea katika Bonde la Ufa. Hii inatokana na mauaji ya hivi punde ambapo watu wengi wamepoteza maisha yao. Akizungumza katika harambee ya kuchangisha pesa kanisani kaunti ya Pokot, Nyoro amedokeza kuwa mapigano hayo yanasababisha kuharibika kwa uchumi, huku akiongeza kuwa rais ametenga pesa inayolenga kuleta maendeleo katika maeneo ambayo yameathirika na vita.
Kaunti zetu jirani, hao ni majirani wetu, ni marafiki wetu, na wale wengine pia wajue tukiwa jirani zao, sisi pia ni marafiki wao na sisi ni ndugu zao. Hii maneno tunaona vita katika Kenya yetu, mambo ya cattle rustling, mambo ya vita, tafadhali mimi nauliza kwa unyenyekevu, hiyo maneno ikome, kwa sababu uchumi wetu haiwezi enda mbele kukiwa na hayo maneno.
Vilevile, Nyoro amedokeza kuwa wameanza mikakati ya kutengeneza bajeti ya mwaka wa kifedha ambayo inalenga kuimarisha elimu, akiongeza kuwa serikali inalenga kuajiri walimu walio katika mafunzo ya nyanjani ili kuwapa ajira.
Ongeza 26 billion shillings katika TSC kwa sababu tunataka wale walimu wote around 46,000 ambao waliajiriwa na serikali kama interns, kama permanent and pensionable.
Mbunge wa Kacheliba Titus Lotee amesema kuwa eneo la Kerio Valley limekuwa na amani kwa miaka 13 sasa, akiomba Wizara ya Usalama na serikali kuu kuingilia kati ili kudumisha amani eneo hilo. Hata hivyo, Lotee amepongeza serikali ya Kenya Kwanza kwa juhudi za kupambana na ujambazi kwenye maeneo yenye hali tete.
Tunaona kwamba kumekuwa na amani zaidi ya 13 years, na sisi tutakuwa tulipokuwa tunatembea na Mheshimiwa Protas, tutakuwa tunatembea sio kutafuta amani bali kusherekea amani.
Shamila Baraza, Look Up TV.